Na kiongozi wa huduma siku 7 za madhabahu ya Eliya. Naomba nimkaribisha wasalimie kwanza kabla ya kuendelea na jambo lingine lolote.
Shika neno mliopewa neema kubwa na Bwana. Shika neno wenye neema kubwa sana sana. Namshukuru sana Mungu wa Eliya ambaye ndiye Mungu wetu tunayemwabudu sote. Nimshukuru sana Mungu wa Eliya kwa ajili ya upendo mkubwa, kwa ajili ya mashangilio mengi niliyoyapokea hapa, kwa ajili ya sifa zote ambazo zimemwagika hapa, mvua ya sifa. Yote hayo nampelekea Mungu kwa kuwa ndiye yeye kwa utukufu wake mwenyewe. Ndiye yeye anayestahili hayo yote, na kwamba ametufunua sisi ili tuweze kumwabudu yeye katika roho na kweli. Na hayo ndio Mungu aliyataka tangu zamani, tangu mwanzo wa kuumba. Uumbaji wote umwabudu katika roho na kweli. Akamuumba kerubi, kerubi akashindwa kwa kutaka sifa, akashindwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, akajitafutia utukufu wake mwenyewe. Akamleta Adamu akitaka kupata ibada na Adamu katika roho na kweli. Adamu akawa amekamatwa naye na yule aliyekuwa wa kwanza akafukuzwa, akaenda kurudi akamvaa Adamu, akawa amemnyang'anya Adamu ile ibada na Mungu. Lakini hata Yesu alikuja na vizazi vyote vilivyofuata, lakini Mungu hakupata ibada katika roho na kweli. Kizazi cha nne Mungu amepata ibada katika roho na kweli. Kwa hiyo sifa zote kabisa na mashangilio yote kabisa na furaha yote niliyoikuta mahali hapa, na ikusanya yote napeleka kwa Mungu wa Eliya, kwa sababu ndicho Mungu alichokitaka tangu mwanzo. Lakini kizazi cha nne akajikirejesha ili yeye kumpa yeye sifa, kumpa utukufu, kumpa heshima, kumpa kila yani alilotamani Mungu. Kizazi cha nne Mungu amekiteua, Mungu amekichagua, akakiweka, akaweka neno la kweli, akaweka nabii wa kweli, akaweka madhabahu ya kweli, akayaweka yote hayo ili yeye apate kuabudiwa yeye katika roho na kweli, kwa sababu ndiye anayestahili. Shika neno mliopewa neema kubwa na Bwana. Nimshukuru Mungu leo kwa sababu niko hapa.
Hapa mimi nilikuwa safarini ya kwenda kule mito ya maji yaliyo hai katika njia ya ufahamu wa mlima wa Eliya, mlima wa ufahamu wa Eliya, Mwanza ya zamani, ukanda wa ziwa kule. Namshukuru sana Mungu wa Eliya. Nikasema kila nikitoka nikienda kituo kitakachokuwa njiani nitapitia niwasalimie wakamilifu, niwasalimie makuhani. Kwa hiyo njia yangu ya kutoka Siloam City nimepita mlima wa ufahamu Dodoma ya zamani, nikaenda moja kwa moja kule Musoma, mito ya maji yaliyo hai. Wakati narejea nimepita kule Karmeli, Mwanza ya zamani. Nimepita pia kule Shinyanga, Haki, Amani na Furaha. Leo jana nimepita kule Ararat. Leo lango la 19, lango la kufunuliwa kwa mjumbe wa mapenzi ya Mungu, lango la mambo zaidi ya makubwa. Leo nimeelekezwa kufika hapa na Mungu wa Eliya. Namshukuru Mungu wa Eliya. Hata kama mlipata tetesi kwamba niko napita, niko naenda wapi, najua mliniinulia shukurani kwa sababu nimeziona. Mmeniinulia shukurani kubwa kwa sababu tumepita mito mingi, mabonde mengi, mvua kubwa. Tumepita tukakutana na mengi tu ambayo sio kwamba ni matatizo. Ilikuwa ni Mungu aone kwamba tunamwamini kiasi gani. Ilikuwa ni tuamini kwamba Mungu anatuangalia kwa jicho la namna gani. Nikatambua kwamba Mungu anatuangalia kwa jicho la tofauti kabisa kuliko tunavyofikiri. Ambalo ni jicho la ajabu sana, kwa sababu Mungu wa Eliya, kuna mahali tumefika ikiwa ni nuru kuu, tukasimama hapo. Mungu akasema tusimame hapo, aangalie mioyo yetu ina ujasiri kiasi gani. Ukiangalia hivi unaona macho ya simba, mataa usiku yale yanakuangalia kabisa. Ukiangalia hivi yani kila gari lilokuwa linapita pale tulikosimama, wakasema ninyi ni watu gani nyinyi mmekaa hapa saa hizi? Mnapafahamu hapa hampaelewi, kwa sababu ni usiku, ni wageni nyinyi kwenye nchi. Kwa hiyo nikamshukuru sana Mungu wa Eliya kwa sababu kile tulichotakiwa kukifanya tukafanya, tukamaliza. Niwaambieni kwamba hakuna hata nguchiro aliyevuka barabara pale tulikokuwa. Na nikaona kwamba ile njia Mungu aliyotuandalia katika ile safari ni njia ya watakatifu isiyokuwa na simba wala dubu wala wanyama wakali. Kwa namshukuru sana Mungu wa Eliya ambaye ametupeleka salama, ametufanikisha katika kila tulilolifanya na ameturejesha salama hadi leo tuko hapa salama, tukiwa salama. Kwa hiyo salamu yangu mimi ni kwamba kwa ushuhuda ambao nimewapa huu, kwamba kama ulikuwa hujawahi kumwamini huu Mungu wa Eliya, kuanzia leo unatakiwa kumwamini kwa viwango vya ajabu sana. Kwa sababu katika ile safari mimi najua nilivyoanza, katika kila hali niliyofikiri kusafiri naijua hali iliyokuwepo, lakini hatukuwahi kupungukiwa, Hatukuwahi kupatwa na shida yote wala utaabishaji wa aina yote. Hatukuwahi kukutana hata na homa au kitu gani. Lakini leo namshukuru Mungu wa Eliya kwa sababu ametupa kumwamini zaidi kwamba yeye ni baba yetu. Nimshukuru Mungu wa Eliya leo kwa sababu alikuwa amenipa kupumzika kidogo ndio nikarejea. Kwamba sio niliwapita. Sio kwamba niliwapita. Nafikiri kuna walionungunika kusema kwamba mama ameshapita, ameshakwenda Siloam City. Sijaenda Siloam City, nilikuwa na ninyi hapa hapa. Siwezi kuvuka nikasema kwamba nimesema nitawasalimia wote katika vituo vyote vya roho ya Eliya ambavyo vipo sasa hivi na vinavyokuja. Mimi namshukuru Mungu wa Eliya kwa sababu vimesharejea. Nimshukuru Mungu wa Eliya kwa sababu nimewakuta wenye furaha, nimewakuta wenye amani kabisa. Nimewakuta mmesimama katika haki na kazi za Mungu wa Eliya. Shika neno mlopewa neema kubwa na Bwana. Namshukuru sana Mungu wa Eliya kwa ajili ya kuhani wa njia ya kaskazini na mama kuhani na makuhani wote wanaosaidiana naye katika kazi zote ambazo zimetendeka mahali hapa, katika neno la Eliya likitendewa kazi na wakamilifu na hata makuhani kufanikiwa. Kwa sababu ukimwamini Mungu wa Eliya huwezi kuaibika. Mmeimba, nimesikia kwenye wimbo. Ukimwamini Mungu wa Eliya huwezi kufeli. Ukimwamini Mungu wa Eliya hata mahali ambapo palikuwa na utelezi, Mungu anapasawazisha panakaa vizuri. Ukimwamini Mungu wa Eliya mahali popote ulikokuwa na shaka na hofu na wasiwasi, Mungu anakupa moyo wa uhodari, moyo wa ujasiri, kwa sababu yeye ni Mungu wa matendo makuu zaidi. Na katika kukuangalia wewe, Mungu anakutazama ambapo macho yake hayaondoki kwako kila siku itwapo leo. Na namshukuru sana Mungu wa Eliya aliyempa mjumbe wa mapenzi ya Mungu kumjengea kanisa hilo linalomwabudu katika roho na kweli, katika nguzo zote nne za neno, imani, utakatifu na utii. Kwamba Mungu ametupa kusimama katika hayo ili kila mmoja akapate kuwa na moyo wa Mungu, akapate kuwa na roho ya Mungu na nafsi ya Mungu inayokaa kwako ili uweze kuwa kao la Mungu. Na moyo huo na roho hiyo na nafsi hiyo ni pasipo manunguniko, pasipo malalamiko, pasipo kuona mabaya, kuwepo kuona mazuri tu. Ha? Na kwamba Mungu anatutazama kizazi cha nne, anatutazama Mungu wa Eliya, sio kwa mchezo, sio kwa mzaha. Mungu anakutazama kizazi cha nne ambacho ni kizazi cha mwisho. Hakuna kizazi kingine na hakuna mwingine Mungu mwingine atakayetokea zaidi ya Mungu huyu tuliye naye. Yeye ambaye anaishinda miungu yote ambayo tangu vizazi vilivyopita waliabudu miungu wakaangamizwa. Kizazi cha nne ni Mungu mmoja amesimama, ndio tunayemwabudu sisi hapa.
Ndio tunayemwabudu katika roho na kweli, katika madhabahu ya Eliya. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa Eliya ambaye amefanya mambo makubwa mahali hapa. Kuhani, na kushukuru sana kuhani na mama kuhani kwa kuhakikisha kwamba hawa waliokaa mbele yenu wanatimiza yale maelekezo na maagizo aliyotoa mjumbe wa mapenzi ya Mungu, kwamba Mungu wa Eliya anakuheshimu kuhani, mama kuhani. Amekufunua kuwa wa heshima, amekufunua kuwa thamani kubwa, amekufunua kuwa wa kupendwa na kila yeyote anayekutana na wewe. Namshukuru sana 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 Mungu wa Eliya kwa moyo wa kazi aliokuwa nao kuhani na mama kuhani. Namshukuru sana Mungu wa Eliya ambaye ametuvusha mengi. Mimi sipashi kuyakumbuka, lakini najua kuhani amefanya kazi kubwa, mama kuhani amefanya kazi kubwa, makuhani wanaosaidiana naye wamefanya kazi kubwa sana. Na wakamilifu wote namshukuru Mungu wa Eliya kwa ajili yenu, kwa kumwona kuhani kwamba anawaletea yale ambayo yanashibisha mioyo yenu. Kwa hiyo namshukuru Mungu wa Eliya ambaye amemtuma mjumbe wa mapenzi ya Mungu akafunua makuhani wanaofanana naye, akawapa moyo wake, akawapa nafsi yake, akawapa na roho yake ambayo amepewa na Mungu, ili ile impartation iendelee kuenea kwa kila mmoja. Kwa sababu unaambiwa roho ya Eliya ni roho ya uambukizo. Hakuna mwingine mwenye roho ya uambukizo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa Eliya kwa sababu kuhani amefanya kazi, makuhani aliofuatana nao wamefanya kazi kubwa, na wakamilifu wamefanya kazi kubwa, kwa sababu wamefika hapa, wamesikia neno, wameshika neno, wametenda neno, wamepata udhihirisho. Udhihirisho katika biashara, udhihirisho katika kazi, wajibu wa moto, udhihirisho katika mashamba, katika kilimo, mashamba 8, udhihirisho katika kila anachokishika kwa mkono, kwa sababu umesikia neno, umeshika neno, umetenda neno, na udhihirisho kwa sababu umepaona mahali pa Mungu, umepaona mahali pa mjumbe wa mapenzi ya Mungu, panapotupa mahali petu kanisa. Shika neno wenye neema kubwa. Mahali pa Mungu wa Eliya, mahali pa mjumbe wa mapenzi ya Mungu, panapotupa mahali petu kanisa, kwa kufanikiwa, kwa kubarikiwa, katika kuzidishwa, katika kuongezwa, katika kutofautishwa, katika mambo yote ambayo kuliko wengine wowote. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa Eliya ambaye ameendelea kulijenga, kuona kanisa lake likijengeka, katika kufanikiwa na kubarikiwa sana. Shika neno mliopewa neema kubwa na Bwana. Salamu yangu sio ndefu sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa Eliya ambaye anawapenda. Kama Eliya hakufeli, hakuna atakayefeli. Kama Eliya hakukutana na taabu na namna yote ya kushindwa, hakuna atakayeshindwa katika kituo hiki na njia zote saba.
Shukuru sana Mungu wa Eliya, nina furaha kubwa. Kuhani alisema ana furaha kubwa, mimi nina furaha kubwa zaidi kuhani. Mimi nimekushinda. Nimekushinda mama kuhani, njoo, mbona nakaa mbali? Amina, mbarikiwe sana. Nina furaha kubwa. Amina, amina. Amina. Shika neno mlopewa neema kubwa na Bwana. Na nimepaona mahali hapa ni mahali pazuri, kwa kuwa neema kubwa ya Mungu wa Eliya ipo mahali hapa, ikipafunika siku zote, majira zote ambazo Mungu amekiweka kituo hiki hapa. Namshukuru sana Mungu wa Eliya kwa ajili ya upendo wake mwingi. Namshukuru Mungu wa Eliya kwa ajili ya furaha kubwa ambayo haitapungua siku zote. Na namshukuru Mungu wa Eliya katika utendaji mzima wa Mungu wa Eliya katika kuyatenda makusudi yake mahali hapa. Nimshukuru Mungu wa Eliya kwa sababu Mungu wa Eliya huwezi kumwona ameteremka hapa akashuka na maiki akaongea. Yuko ndani ya kuhani. Mungu wa Eliya huwezi kumwona ameshuka hapa akadeki, akasafisha hapa, akaweka maua kama haya, akawasha taa kama hizi. Kila safu aliye na safu hapa ni Mungu anafanya kazi ndani yake, Mungu wa Eliya. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu wa Eliya kwa sababu najua Mungu anatenda kazi na mambo makubwa sana hapa na yaliyo zaidi ya makubwa kama ilivyo siku ya leo. Shika neno mliopewa neema kubwa na Bwana. Shika neno, shika neno mliobarikiwa na Bwana. Kwa hiyo namshukuru Mungu wa Eliya kwa ajili ya kazi njema ambayo imeendelea kufanyika hapa au kutendeka hapa, na kwamba kazi hizi hakuna wa kuziharibu, hakuna wa kuzikwamisha, hakuna wa kuzuia. Alilolitamka mjumbe wa mapenzi ya Mungu lazima litimie, na yale yote aliyotamka akisimama katika madhabahu hii hapa, hii madhabahu hii, kwa sababu mjumbe aliapa kiapo kimoja siku moja mpaka nikataka kukasirika. Mungu anisamee sana. Nikasema kama mjumbe anipendi mimi na watoto wangu. Siku alipoapa kiapo kwamba atakayezuia Mungu asiabudiwe, iwe ni kanisa wangu, iwe ni watoto wangu, Mungu rudisha nyumbani. Siku ile niliwaza mara nyingi, lakini namshukuru sana Mungu wa Eliya kwa sababu alikuwa amejitoa kwa Mungu.
Sema Mungu anayezuia kazi yako usiabudiwe Mungu. Kama ni kanisa wangu, tena siku hizo akasema kama ni mke wangu, kama ni watoto wangu, Mungu rudisha nyumbani. Siku ile nilifika nyumbani nikasimama nikawaza. Nikazunguka kwenye nyumba yote nikasimama nikawaza. Nikasema hivi, huyu baba leo alipatwa na kitu gani? Nikasema Mungu, mimi siwezi kuharibu kazi yako, uniangalie tu kama kuna mahali nilikuwa nimeharibu, unisamee, mimi sitaharibu. Nimekaa nikamuogopa siku zile, nimemuogopa kweli kweli. Nikamuogopa, nikaendelea kumuogopa, nikasema huyu anayesema hivi huyu sio yeye, ni Mungu ndani yake. Sasa nikamuuliza Mungu, sasa ukisema nirudi nyumbani, nani atamhudumia sasa huyu mjumbe wa mapenzi ya Mungu? Nikamwambia Mungu nisamee, nisamee na watoto wangu, mahali ambapo umeona wanalegalega, mahali ambapo umeona wanakosea, mahali ambapo unaona wananungunika, wanamkukosea, Mungu nisamee mimi, nisamee na watoto wangu, kwa sababu huyu ameshajitoa sadaka kwako na sisi ametutoa sadaka kwako, hata kama kwa maneno hayo. Nikajua nimetolewa sadaka kwa Mungu kwa chochote, kwa lolote. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa Eliya ambaye amenitetea katika mambo makubwa sana, mambo makubwa. Angekuwa mtu mwingine, mwanamke mwingine angekimbia akimwambia kwamba ameshamuua. Lakini mimi nilisimama imara na Mungu akanitetea, akanishindia. Hata kama mahali popote ninakopita nikikutana na changabaridi, mimi huwa siioni hiyo. Huwa namwangalia Mungu wa Eliya ambaye mimi nimetolewa sadaka kwake, ambaye nimetolewa sadaka kwake, kwamba nisimame kwake mimi ni sadaka, ni sadaka, ni sadaka ya milele kwa Mungu wa Eliya. Kwa sababu hii kazi sio ya mchezo. Mimi najua tulivyoanza, tulikoanzia na pafahamu. Mwanzoni tukawa tunasema baba labda anataka kufanya tu kama walokole wale wa zamani, wakaimba hapo, wakapiga makofi hapo, wakamaliza, wakaenda nyumbani. Lakini sasa nikiendelea naona mambo yanaendelea kuwa makubwa, yanazidi, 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 mpaka tulipofika ile miaka 9 ya kanisa. Nikasema Mungu, hiki kitu kinakuwa ni kitu kikubwa sana, na kimekuwa ni kitu kikubwa, na kinaendelea kuwa ni kitu kikubwa. Namshukuru sana Mungu wa Eliya ambaye amefanya mambo makubwa kwa ajili ya kanisa hili, kwa ajili ya huduma hii ambayo imeleta mambo ya ajabu katika uumbaji wote. Kwa sababu juzi nilikuwa kule mito ya maji yaliyo hai, yule mgeni rasmi akasema hii huduma ni ya ajabu sana, na akasema hii huduma nimeiamini sana. Akasema hii huduma ni ya ajabu sana kwa sababu ina macho ya kuona walio na shida, ya kuangalia, ina macho ya kuona maendeleo ya jamii katika maeneo waliko. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu aelewa, kumbe hata serikali inatutambua, inatupenda kwa sababu ya mambo makubwa ambayo amesimamisha mjumbe wa mapenzi ya Mungu, na akaweka kiapo na akaweka maagano. Nakumbuka kuna wakati mwingine tumeenda ofisi kubwa sana, ofisi kubwa. Akasema yule kiongozi akasema, kama hii huduma ina viapo na maagano, msiiguse. Msiiguse. Tukamshukuru sana Mungu wa Eliya kwa sababu sisi hatuna ubaguzi, kwa sababu ile baraka iliyoko kule mito ya maji yaliyo hai ni mlima wa ufahamu kwa ajili ya wafunuliwa. Haibagui ni wa Kiislamu, haibagui ni wa dini gani, wote wako pale wanasoma. Hilo ndio lilimpa yule kiongozi kuona kweli hii huduma ni ajabu, haina ubaguzi. Hii huduma ni ajabu, inachukua bila kupendelea, bila kufanya nini, lakini wote wanaonekana wote ni sawa, ni wafunuliwa wa Mungu mwenyewe, ndio maana wanahudumiwa hapo. Kwa hiyo namshukuru Mungu wa Eliya kwa sababu ya kazi yake kubwa ambayo anaifanya pamoja na huduma hii, pamoja na kanisa hili, kwamba aliyefikiri kufanya lolote kinyume cha kutaka kuharibu kazi ambayo mjumbe wa mapenzi ya Mungu amevuja jasho, ametumia akili yake yote, ametumia nguvu zake zote. Niwaambie wakamilifu, niwaambie makuhani, wakati mjumbe wa mapenzi ya Mungu anavaa suti, nilikuwa naenda na suti mbili mbili kanisani, nachukua nyumbani, akiingize baada ya kwanza inalowana yote majasho, anarudi kuingiza baada ya pili anakuwa ameshabadilisha. Sasa hilo jasho lote la mjumbe wa mapenzi ya Mungu na zile nguvu zote na ule moyo wake wote aliouweka na roho yake yote aliyoiweka na nafsi yake yote aliyoiweka na maisha yake yote ambayo aliyaweka katika huduma hii, katika kanisa hili, inakwenda inaendelea kufanya mambo makubwa. Mmoja asikudanganya akakwambia yule ameshapita, ameshapitwa na wakati. Hapana. Maagano yake, viapo vyake alivyosimamisha, moyo wake upo, roho yake ipo, nafsi yake ipo, maisha yake yapo hapo. Kwa hiyo namshukuru Mungu wa Eliya kwa sababu amefanya mambo makubwa na anaendelea kufanya mambo makubwa hadi ukamilifu wa unyakuo wa kanisa lote. Tumetafakari mambo mengi, tumetafakari tuliyoona siku ya unyakuo, tukarudi nyuma tukaangalia vizazi vingine. Yesu alipaa, Enoko alipaa, Eliya Mtishbi alikwenda na magari ya moto mbinguni. Lakini siku ile tumekaa pale, sijaona umati mkubwa vile ambao ulishuhudia akiondoka, akihama kituo kuelekea njia ile ambayo ameiandaa yeye mwenyewe, kwa sababu Mungu alimtengeneza mjumbe wa mapenzi ya Mungu, akawatengeneza makuhani, akatengeneza kanisa na akamuonyesha njia ambayo atapita. Ametuonyesha njia aliyoipita, na tunamshukuru sana Mungu wa Eliya kwa sababu hiyo, kwa damu yake kweli na hukumu. Shika neno kuhani. Kuhani alitakaje? Naomba nimpake mafuta. Shika neno mliopewa ni makubwa na Bwana. Namshukuru sana Mungu wa Eliya kwa ajili ya kuhani hekima na mama kuhani hekima, kwa ajili ya safari wanayoiendea, kwamba Mungu yuko nao katika safari, anaenda kuyafanikisha yale yote wanayoyaendea, anampeleka salama, anamfanikisha, anamrejesha salama mahali hapa. Akifanikiwa, akiwa na utukufu wa Mungu na utisho wake mbele yake, kwamba anapokwenda mahali pale anaingia zaidi ya mfalme na malkia, wakibarikiwa sana sana, na Mungu amewatukuza, Mungu amewafunua kwa thamani kubwa, Mungu amewafunua kuwa wa heshima, wa kuheshimiwa sana. Mungu wa Eliya amewafunua kuwa wa kupendwa na kila watakayekutana naye kwa damu yake na hukumu. Shika neno mlopane makubwa na Bwana. Namshukuru Mungu wa Eliya kwa salamu zangu hizo. Mimi namrushia kuhani Mike ili aendelee na neno la ufunuo. Mungu awabariki sana.